Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kusimamia mkakati wake wa kuzuia vitendo vya kihalifu hapa jijini Dar es Salaam. Mwezi Septemba, kabla ya kuingia mwezi huu wa Oktoba 2024, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 11 wanaotuhumiwa kujihusisha na makosa mbalimbali yakiwemo makosa ya uhujumu wa miundombinu ya mabomba ya gesi ya Oryx, lakini pia watuhumiwa wanaojihusisha na hujuma ya kufanya vitendo vya wizi wa madini aina ya kopa ambayo huwa yanasafirishwa kutoka nchi jirani kuja kwenye bandari ya Dar es Salaam. Katika ufuatiliaji wa kazi hiyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Twaha Salum, ana umri wa miaka 53, na wenzake 7, wakiwa ni watu ambao wamekuwa wakijihusisha mara kadhaa na utoboaji wa mabomba ya mafuta, lakini mabomba haya ya gesi ya kwenye kampuni ya Oryx na kuiba bidhaa ambazo zinakuwa zinasafirishwa kwenye miundombinu hiyo. Watuhumiwa hawa wamehojiwa kwa kina, ushahidi umekusanywa na watafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria kwa hatua zaidi za kisheria. Aidha, katika kipindi hicho wamekamatwa pia watu watatu, akiwemo mtu aliyefahamika kwa jina la Daudi Matola. Huyu ni dereva wa magari makubwa yale yanayosafirisha shaba kutoka nchi jirani. Amekamatwa yeye na wenzake wawili kwa kujihusisha na wizi huu wa madini hayo ya kopa yanayotoka nchi jirani kuja kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Wakisha iba wanatelekeza magari yale ambayo yalikuwa yamebeba. Moja ya tukio kati ya matukio ambayo tunayafuatilia sana lilitokea tarehe 7 mwezi Agosti mwaka huu wa 2024. Huyo dereva niliyemtaja akishirikiana na wenzake akiwa na gari namba T 882 DOK aina ya Benzi ambalo lilikuwa na tela lake namba T 884 EEE mali ya kampuni ya FAA Trucks. Watu hawa kwa pamoja, wao na wengine ambao watakamatwa wakati wowote, walikula njama, wakaiba shaba hiyo iliyotoka nchi jirani na wakaamua kulitelekeza gari hili. Jeshi la Polisi kwa kutumia idara zake za kiuchunguzi na ufuatiliaji, pamoja na kuwa walikuwa wamejificha maeneo tofauti na Dar es Salaam, wamekamatwa, wamehojiwa kwa kina na watafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria kwa hatua zaidi za kisheria. Ombi la Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa wananchi, kwanza waendelee kutoa ushirikiano wa kutoa taarifa mbalimbali zenye viashiria vya vitendo vya kihalifu. Sisi tunaahidi kuzitunza siri Kufuatilia kwa karibu, kuwakamata na kuwahoji kwa kina wanaohusika, kupata ushahidi na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Tunaendelea kusisitiza Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitakuwa na huruma kwa mhalifu. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitakuwa na huruma kwa mtuhumiwa yoyote wa vitendo vya kihalifu. Atachunguzwa, ushahidi utakusanywa, atakamatwa, atahojiwa kwa kina na atafikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria haraka iwezekanavyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.